Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako.
Ukitaka bidhaa poa, basi karibu Poa, kila kitu utajipatia. Utasema poa, ah, poa.
Anza siku yako leo na Poa Supermarket ikikupatia kila kitu unachokihitaji. Branchi zetu ziko Namanga, Mikocheni HQ, Mbezi pamoja na Tegeta, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98 kwa mahitaji ya bidhaa bora na huduma nzuri. Wacheki leo Poa Supermarket. Ni freshi, ni poa, ni 24 hours.
Leo tumekuita hapa kutangaza rasmi partnership na serikali ya Tanzania. Simba Sports Club pamoja na wadau mbalimbali inatambua ukubwa wa nchi yetu, na sisi tumeona kwamba ni wajibu wetu kama Watanzania na mabalozi kwenye mpira kutangaza nchi yetu. Tumeona nafasi kwenye jezi zetu za Champions League tunapoingia kwenye hatua ya makundi na kule mbele. Tumeamua kuzindua logo mpya pamoja na slogan ya Visit Tanzania. Umeiona hapa nyuma inaitwa Visit Tanzania, na tunapomaliza shughuli tutakuonesha jezi. Simba imeona uzito wa kazi yetu, imeona umuhimu wa kutangaza nchi yetu. Simba itaenda kusafiri, tunaenda Congo Jumanne, tutaenda Sudan kucheza na Al Merrekh mwezi wa 3, na tutaenda Egypt mwezi wa 4 kucheza na Al Hilal, pamoja na mechi 3 nyumbani. Tumeamua kuchukua nafasi hii kupeperusha bendera ya nchi yetu, kuitangaza vyema, sio kwenye jezi pekee, but pamoja na social media. Watu wengi unajua kwamba Simba nao ni club namba 1 duniani inaongoza kwenye Instagram growth. Na tumeona tuchukue hii nafasi kutangaza nchi yetu kupitia social media pamoja na baadhi ya promotional materials. Team inaposafiri itavaa barakoa za Visit Tanzania na Simba Sports Club. Team inaposafiri utaona mabegi Visit Tanzania na Simba Sports Club na baadhi ya bidhaa kule mbele tutatangaza kwenye social media. Leo nimemwita Mheshimiwa Waziri nimpe nafasi atoe ufafanuzi kidogo why serikali ya awamu ya 5 imeamua kuingia kwenye partnership na Simba Sports Club, na tunapomaliza tutasign MOU kuanzisha rasmi partnership yetu na Kao na Mheshimiwa Waziri na wadau mbalimbali sarani kuhusu makubaliano. Ya kwanza, MOU ni kwa ajili ya msimu huu wa Champions League. However, jana nilimpa Mheshimiwa Waziri idea nyingine. Nimesema Simba tusiache kutangaza nchi kwenye Champions League. Tuangalie mbele zaidi. Ukiangalia jersey na kit kwa ujumla, kuna nafasi nyingi za commercial space. Na jana tulikuwa naongea how fast tunaweza ku fast track ili tuangalie nafasi ziliopo kwenye kit ya Simba iwe permanent space kwa ajili ya wizara. Na tunapoenda kwa mfano msimu mpya tunaweza kuchagua logo nyingine, labda Visit Serengeti au Visit Kilimanjaro. Kwa tumesema ngoja tufanye trial ya Visit Tanzania katika Champions League. Tunapomaliza msimu tunakaa tena tunaangalia kit kwa ujumla. These are all the commercial space kwenye jersey. Kuna sleeve, kuna nyuma, kuna kaptula, kuna vitu vingi tunaweza kufanya. So tumesema kwanza tuanze na Champions League. Tunapomaliza tuna explore commercial space zote, na sisi kama Simba tuko tayari kuchangia permanent space kwa ajili ya wizara. Ni mchango wetu kwa ajili ya Tanzania, sababu tunajua tunapoelekea tuna wajibu wa kutangaza nchi yetu kupitia social media, kupitia jezi Na pia wachezaji wetu wanapotembea, kwa mfano tuko Dodoma au tukienda Mwanza, tukienda Mtwara, Arusha, kuna tourist attractions nyingi. Na sisi kama Simba tuko tayari pia tunapoenda kwenye mechi zetu za ligi tuna combine kwa ajili ya tourist attractions, ili tuna tick mechi yetu ya ligi na pia tuna tick sehemu za utalii kwenye nchi yetu. Ndio ile itakuwa long term partnership, bado tunaandaa ile mkataba.
Asante kwa swali hilo. Kabla sijajibu lile swali, labda niongezee aliposema Barbara. Kitu muhimu ni passion ya maliasili na utalii. Naomba kuchukua fursa hii kushukuru na kupongeza sana uongozi wa Simba Sports Club chini ya uongozi wa mwanamke shujaa Barbara Gonzalez. Naipongeza Simba kwa sababu kama alivyosema Dr. Alan Kijazi, naibu katibu mkuu, tukio hili tunalolifanya leo kati ya serikali na Simba ni tukio la kwanza kihistoria. Ndugu zangu wa Simba walikuja ofisini, sio kwamba sisi tuliwaita, la hasha, walikuja wao wakasema kwa sababu wameingia kwenye Champions League, ligi ambayo inatangazwa na televisheni kubwa na nyingi duniani, ligi ambayo inatazamwa na wananchi wengi barani Afrika na dunia kote, basi wamejitolea kwa bure kabisa pasipo kuomba hata shilingi kutangaza utalii wa Tanzania kwa kuandika katika jezi za Simba eneo la mbele ambalo ndio eneo prime kuliko eneo lolote lile, maneno VISIT TANZANIA. Maneno yako kwa Kiingereza, sio kwa Kiswahili, kwa sababu tunaowalenga ni watalii wa kutoka nje. Ni hatua kubwa sana. Thamani ya hapa kifuani kwa timu yoyote ya mpira kwa level ambayo Simba wamefikia sio chini ya shilingi bilioni 1. Kwa walichokifanya Simba ni sawasawa na mtu ambaye ametoa shilingi bilioni 1 ameipatia Wizara ya Maliasili na Utalii ili kufanya matangazo. Tumepokea ofa hiyo, tumepokea msaada huo ambao unatolewa kwa mara ya kwanza na klabu yoyote hapa Tanzania kwa mikono yote miwili. Nawashukuru sana Simba. Lakini siku zote nilikuwa nikimsikiliza mdogo wangu Haji akisema Simba next level. Nilikuwa sielewi elewi, lakini leo ndo nimeelewa. Hii kweli Simba next level. Sisi tunashukuru sana, na niseme tu sasa, pamoja na hiyo jezi pia kuna vifaa kama alivyosema Barbara, mabegi, nguo za safari, kofia, barakoa, vyote vitaandikwa VISIT TANZANIA. Ni uzalendo wa hali ya juu ambao Simba wameufanya, na watafanya hivyo kwenye mechi zote za Champions League 8. Sasa muelewe kabisa kwamba Simba amekubali kutoa sponsor wao ambaye alikuwa anamtoa ili kuweka VISIT TANZANIA. Ukitaka kujua hilo neno VISIT TANZANIA linalipiwa shilingi ngapi, uliza Rwanda wanalipa shilingi ngapi kule Arsenal, ndipo utajua. Kwa hiyo tuwapongeze sana Simba. Na mimi kama waziri mwenye dhamana ya maliasili na utalii, nichukue hafla hii kuwatangaza Simba Sports Club kama mabalozi wa utalii Tanzania, kwa sababu wamejitoa, wameonyesha kwamba kweli ni wazalendo na wana uwezo kuiwakilisha nchi, sio tu uwanjani, hadi nje ya uwanja. Na hii niseme tu kwamba mnasaidia sana kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imesema tuongeze idadi ya watalii na tuongeze mapato yatokanayo na utalii.
Lakini pia mnatekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais aliyotoa tarehe 13 Novemba 2020 wakati anafungua Bunge la 12. Alisisitiza tuongeze idadi ya watalii, tuongeze mapato yatokanayo na utalii, lakini muhimu zaidi tuongeze mazao mapya ya utalii. Sasa hapa tuna zao jipya. Huu ni utalii katika michezo, au kwa wale ambao wamekwenda kwenda shule kidogo wanasema sports tourism. Ni ambapo michezo na utalii vinakutana kuweza kusupport each other. Kwa hiyo tunawashukuru sana Simba na tuwaombe sasa vilabu vingine na wadau wengine wa michezo tuige uzalendo na moyo wa kujitolea ambao Simba Sports Club wameonyesha. Kwa hiyo makubaliano hayo yapo tayari na mtendaji mkuu wa Simba na mtendaji mkuu wa wizara wataweza kuyasaini mbele yenu. Na sisi wizara tunafarijika sana kwa sababu tunajua kuna wengine hawajui. Simba ndio klabu ambayo fan base katika mitandao ya kijamii inakuwa kwa kasi zaidi duniani. Sio Tanzania, duniani. Sasa ukiona fan base kwenye social media inakuwa kwa kasi hivyo, kwetu sisi ambao tunahitaji kutangaza utalii ni jambo la kujivunia. Kama wizara tumelipokea kwa mikono miwili, tunawashukuru sana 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 Simba kwa ofa hiyo, kwa mchango huo ambao mmeutoa katika kukuza utalii. Tuahidi wizara na taasisi zake zitaendelea kushirikiana na Simba Sports Club kwa wema huu ambao mmetutendea. Asante sana.
Najua hii sio mara ya kwanza Simba kucheza Champions League. Tulicheza msimu wa 2018-19 na tulikuwa hapa kifuani kama unavyokumbuka, tulicheza bila ya tangazo lolote. Safari hii baada ya kuvuka tu kuingia tu group stage, makampuni kadhaa yalitaka kufanya biashara na sisi, lakini kwa weledi mkubwa wa CEO, kwa weledi mkubwa wa viongozi wa Simba, tukasema why tuuze hii nafasi kwa pesa, tusiuze haki yetu kama Watanzania kuitangaza nchi yetu. Kwa hiyo kama unavyojua ukubwa wa Simba, tusingeshindwa kupata kampuni yoyote kutupa pesa kuweka hapa, ukizingatia kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ligi ya mabingwa inaonekana all over the continent, duniani kwa kifupi, kote kunaonekana Simba kama ilivyojulikana hivi sasa ndo taasisi inayokuwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya club za mpira kuliko klabu yoyote duniani. Kwa hiyo kila kampuni ingetaka kufanya biashara na sisi, lakini Simba yenyewe kupitia kwa CEO imeona itangaze vivutio vya utalii vya Tanzania, itangaze jina la Tanzania. Kwetu ni heshima kama club, lakini ni heshima kwa nchi. Usisahau, sio tu klabu ya kwanza Tanzania kufanya hivi. Hakuna klabu yoyote Afrika iliyowahi kufanya hivi kwa club, kwa nchi yake bure. Haijawahi kutokea. Sisi ndio klabu ya kwanza, tunajitoa kwa ajili ya nchi yetu. Afrika Mashariki, si Kenya, si Uganda, hakuna alofanya hivi. Tumefanya kwa lengo moja tu, hatukuzingatia pesa inayopatikana Simba. Tumezingatia uzalendo wetu kwa nchi yetu, Utanzania wetu, lakini kubwa kutangaza vivutio itavutia zaidi watu kuja kutoka nchi mbalimbali, ambapo itaiongezea serikali mapato. Ndio kigezo cha kwanza au pekee tulichokitumia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.